إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال الله تبارك وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقال أيضا: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Abada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahusia nafsi yangu na nahusia nafsi zenu tuendelea kuwa tunamuogopa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Kahfi anasema: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, subiri na nafsi yako pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, bilghadati wal 'ashiyyi, usubuhi na jioni, usiku, yuriduna wajha, hayote wanafanya wanataka uso wake Allah tabaraka wa taala. Wanafanya hizi ibada zote wakitaka kuona uso wake Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah anahusia kuwa na hawa ambao wanamwabudu Allah tabaraka wa taala usubuhi na jioni. Kisha akasema wala ta'du aynaka anhum, wala usielekeze macho yako. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, usielekeze macho yako wale ambao wanataka mapambo ya dunia. Unapokaa na yeye, yeye ni dunia tu, hana akhira, yeye hazungumzii, akuzungumzii swala, akuzungumzii kusoma na kadhalika. Yeye yuko dunia, mina sabahi ila masaa kutoka asubuhi mpaka jioni, yeye ni dunia. Ndio Allah akamwambia wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Kisha vile vile akasema wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, asema wala usimtii man aghfalna qalbahu an dhikrina, ule ambaye yeye amepotea, hatukumbuki sisi wala hatutaji. Wattaba hawah, akafuata matamanio ya nafsi, yeye na nafsi yake tu. Ukikutana naye ni dunia asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu kingine.
Ndio Allah akasema wattabaa hawa, akafata matamanio ya nafsi yake, wakana amruhu furuta, nikawa jambo lake linaenda pasi na mpangilio, linaenda habaan manthura, linaenda bure. Ndio vile vile Allah tabaraka wa taala katika Suratul Furqan akasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ile ambayo mdhalimu atakuwa mwenye kuuma mkono wake, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, sema laiti ningechukua njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha najilaumu, anasema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, sema laiti singelichukua fulani kuwa rafiki yangu, ndio natembea naye, kwa sababu as-sadiq sadiqan, marafiki wako namna mbili, sadiqun mudillun wa sadiqun hadi, rafiki ambaye atakupotosha katika njia na rafiki ambaye atakuelekeza katika njia. Ndo hapo huyu akamwambia Allah, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, sema laiti singelichukua fulani kwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, anasema amenipotosha mimi katika kumtaja Allah na kumkumbuka kutoka anijie mimi. Wa kana shaytanu lilinsani khadhula, na akawa shetani kwa binadamu anakuwa mwenye kumpotosha, anamtoa katika haki, anamweka katika batil, anamtoa katika ukweli, anamweka katika uovu. Na ndo kazi ya shetani. Sasa ndugu yangu Muislamu, kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema mathalu jalisi salih wal jalisi su kanafikh alkir wa ba'i almiski, mfano wa rafiki mwema na mfano wa rafiki mwovu. Aljalisi salih, huyu rafiki mzuri huyu, imma an tabtaa minhu wa imma an takhruja minhu rihan tayyiba. Huyu rafiki mzuri, imma an tabtaa minhu, huyu rafiki mzuri utaenda utanunua kwake marashi au atakupaka marashi au utanunua kwake marashi. Wa amma nafikh alkir, ama huyu ambaye anatengeneza chuma anachoma, asema imma an yahriqa thiyabak, au sema imma an yuhdhiyak, imma atakuchomea zile nguo zako, utaenda pale nguo nzuri zitatoka na matundu. Wa imma an takhruja minhu rihan tayyiba, rihan kariha, imma wewe utatoka kwa yeye ikiwa unanuka harufu mbaya. Hii ndio mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kati ya mfano rafiki mbaya na rafiki mzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, sema mtu ni dini rafiki yake. Falyanzur ahadukum, mmoja wenu angalie, man yukhalil, ni nani rafiki yake, anatembea na nani? Unapotembea jiulize, unatembea na nani? Madha yamfauka, anakunufaisha nini? Unaotembea naye maisha yako anazidisha nini, anapunguza nini? Kisha utembee na yeye. Ndo mshairi akasema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi innal qarina bil muqarin yaqtadi. Sema anil mar'i, kwa mtu, la tasal, usiulize, fasal an qarini, ulize rafiki yake ni nani. Innal qarina bil muqarin yaqtadi, asema rafiki kwa rafiki yake anakuwa mwenye kumuiga. Kama rafiki yake ni tariki sala, yeye pia ni hivyo hivyo tariki sala. Kama rafiki yake anachoma miraa, yeye pia anachoma miraa. Sikudanganya sema bwana shekhe, mimi sikuli, yeye anakula kwa sababu kuna yeye. Asalafu rahimahullah wanasema nini? Kanu la yasaluna almar'i ba'da thalath, walikuwa ulizi mtu baada ya mambo matatu: mamshah wa madkhala wa ilfuhu ma'a nnas. Mamshah, anatembea na nani? Wewe unatangulia, angalia unaangalia anatembea na nani, kisha anaingia wapi, kisha ilfu ma'a nnas, anashikana na watu vipi? Hii ni mambo ambayo katika wema waliotangulia Walivyokuwa. Vile vile wajalisu su imma an yakuna mubtadi'an wa imma an yakuna fasiqan. Katika marafiki waovu, imma rafiki yako atakuwa ni mubtadi, mtu wa bid'a, wa imma atakuwa fasiqan, mtu mwovu. Haya ni katika marafiki wawili ambao unakuwa na wao. Hawa ni katika kikundi cha marafiki wabovu. Wa mujalasatu ahli albid'a la takhlu min amrayn, kukaa na watu wa bid'a haitoki katika mambo mawili, imma an yunghimasaka fi bid'ihim, imma an tanghamisa fi bid'ihim, imma wewe utaingia katika ule uzushi wao, au yusibuka hira wa shak lima talqihi min ahli albid'a, ama katika dini yako utakuwa na shaka katika yale ambao unaopata katika watu wa bid'a, watu wenye kuzua, minashubuhat almudhilla, katika shubha ambazo zinazopotosha. Hasa hapo ndo unapokaa na ahlul bid'a, ndio faida yake inakuja hivi. Ndio Said bin Jubair rahimahullah anasema, la an yashaba ibni fasiqan sunniyan ahabba ilayya min an yashaba ibni abidan mubtadi'a. Said bin Jubair rahimahullah maneno yake haya anasema, la yashaba ibni, kijana wangu ni bora mtoto wangu asuhubiane na mtu wa sunna ambaye ni mwovu kuliko asuhubiane na mtu ambaye anamwabudu Allah katika bid'a. Hasa haya ni mambo mawili tofauti. Hadha fasiq lakin sunni, huyu ni mwovu anafanya haramu zake, lakini mtu wa sunna ni bora kuliko mtu wa bid'a ambaye yeye anazua katika dini. Vile vile waljalis alfasiq, huyu rafiki mwovu ambaye unakuwa naye, fa innaka lan taslam min simai alghina walqawl albatil walghiba. Huyu mtu mwovu huyu, wewe utasalimika na haya. Min simai alghina, utasikiza mziki, sababu unatembea naye atakuweshea mziki, utasikiliza. Utaanza kumwambia haram haram haram, wewe unataka kuachana nayo, sasa bwana, inshallah atageuka. Baada ya muda wewe mwenyewe ndio unaweka sasa ataathuru bisahibi. Ndio Arabu wanasema as-sahibu sahib, rafiki ni mwenye kukuvuta, atakuvuta katika ile mali anataka. Walqaulu albatil, na maneno maovu. Vile vile walghiba, kusengenya. Ukikutana naye anamzungumzia huyu, anazungumzia yule, amefanya hivi akafanya hivi. Udaku. Ndio salafu anasema qad yufsidu an-namamu fi saa ma la yufsiduhu as-sahiru fi sana. Asema huyu mdaku huyu anaweza akaharibu kwa jisali moja ambao mchawi anaweza akafanya kwa mwaka. Sababu tajlis maa ma tafaluhu satafaluhu, kitendo ambacho anachokifanya wewe pia utafanya, kwa sababu ni rafiki yako. Waljalisa salih, rafiki mzuri, yaamuruka bilkhair, anakuamrisha mema, anakuamrisha mambo mazuri. Wayanhaka ani shar, anakukataza shari. Wayusmiuka alilma nafi', anakusikilizisha elimu iliyo na manufaa. Huyu ni rafiki mzuri. Walqaulu sadiq, anakupa maneno mazuri, maneno ya kweli. Vile vile walhikma albaligha, na hekima iliyo ya juu nzuri. Huyo ni rafiki mzuri. Thamaratu mujalasatu salihin, faida tunazopata katika kukaa na watu wema. Min thimar wa fawaid mujalasati salihin, katika faida tunazopata katika kukaa na watu wema, man yujalisuhum tashmuluhu barakatu majalisihim wa yu'ummuhu alkhair alhasil lahum, ule ambaye anakaa na watu wema, tashmuluhu albaraka, baraka ya Allah inakuja pale, fi majalisihim, katika vikao vyao, wa yaumuhu alkhair alhasil lahum, khairi inawakujia pale, Kutoka kwa hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna lillahi malaikatan yatufuna fi tariq wa yaltamisuna ahla adh-dhikr fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah tanadaw halummu ila hajatikum. Sallam anasema inna lillahi malaika, hakika Allah yeye ana malaika yatufuna fi tariq, wanakuwa wenye kuzunguka katika njia, wayaltamisuna ahla dhikr, wanatafuta wenye kumkumbuka Allah. Vikao vyao ni vikao vya khairi, si vikao vya shari. Fa idha wajadu qauman, wanapokuta watu ambao hao vikao vyao ni vikao vya khairi, wanaambiana yadhkuruna Allah, wanamtaja Allah watu wanaambiana tanadau halumu ila hajatikum, wanaitana kujeni katika haja zenu, timizie haja zenu ambazo mnataka kutimiziwa. Hawa ni wale ambao wanakaa katika majalis ya khairi, majalis si majalis za shari, si majalis za uovu. Vile vile katika fawaid, faida tunazokuta katika vikao vya khairi na kukuwa na watu wema, yuhshar almajalis salihina ma'ahum fil akhirah, wale ambao watu wema ulionao utafufuliwa na wao siku ya Kiyama, siku ambayo utasimama mbele Allah tabaraka wa taala. An Anas bin Malik radiyallahu anhu anna rajulan min ahli al-badiya ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah mata as-sa'atu qa'imah? Qala wa ma a'dadta laha? Qala ma a'dadtu laha illa inni uhibbu Allah wa rasulahu. Qala innaka ma'a man ahbabta. Akhrajahu al-Bukhari. Vile vile hadithi katika Imam al-Bukhari mpokea katika Sahih al-Bukhari kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna rajulan min ahli al-badiya, bwana mmoja ametoka katika badia, ametoka katika mashambani. Ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimkuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamwambia ya Rasulullah, akamwambia mjumbe wa Allah, mata saatu qaima, kiyama kitasimama lini? Alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam swali hili. Qala wama a'dadta laha, kiyama umeiandalia nini kiyama wewe ambao unauliza? Akamwambia qala ma a'dadtu laha illa inni uhibbu Allah wa rasulahu, sema sijaandaa isipokuwa kuwa mimi nampenda Allah na mtume wake. Qala, akamwambia innaka ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na wale ambao unawapenda. Sasa ndugu yangu Muislamu, kuwa na watu wema utapata mema, kuwa na watu wema utapata mema, kuwa na watu waovu utapata maovu. Hakuna kheri utakuwa wenye kupata unapokuwa na watu waovu. Vile vile yustafad, inafaidika katika mujalasati salihin ilmun wa salah wa fiqh. Unapokaa na watu wema utapata elimu, wa salah utakuwa wenye kugeuka, utakuwa katika njia nzuri, wa fiqh utakuwa na ufahamu. Qala Musa al-Khidr alayhi salam, Musa alayhi salam alimwambia Khidr, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda? Alimwambia hivyo, hal attabi'uka, je, nikufuate wewe, ala an tuallimani mimma ullimta rushda, unifunze mimi yale ambayo uliyafunza katika njia ya sawa. Hii ndio unachokipata katika vikao vya kheri. Lakini utakuta Waislamu wengi vikao vyao wanapokaa hakuna faida, anakaa vikao anamaliza masaa na hakuna faida, ametoka pale amepoteza muda, hakuna kitu amepata. Alwaktu anfasu ma unita bihifdhihi, hii wakati unaopoteza hii ni kitu kilicho na faida, utakuja kuulizwa. Wa urahu asalu ma yakunu yakibu, hii wakati inaweza kuwa inaenda bure na wewe hujafaidika ndani yake. Unakaa katika vikao ambavyo havikuletei kheri, vikao ambavyo wewe unapata madhambi ndani yake. Kwa sababu ya nini? Asahib, rafiki yako ambao unafanya nini, ambao wewe unatembea naye.
Ihdhar, tahadhari na rafiki. Huyu rafiki imma an yudkhilaka aljanna wa imma yudkhilaka an-nar. Huyu rafiki ni huyu ambaye atakuingiza motoni au atakuingiza peponi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqi wa imtinanihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Al-jalis salih yudhakkiru sahibahu billahi azza wa jalla wa yujaddidu fihi kawamilu al-iman. Vile vile huyu rafiki mwema mzuri yudhakiru sahibahu billahi azza wa jalla, anamkumbusha kuhusiana na Allah tabaraka wa taala, wa yujaddidu fihi kawamil al-iman, anakuwa mwenye kuweka upya imani yake. Anapotembea na yeye anazidi kugeuka, si anapotea. An Abi Bakr radhiyallahu anhu qala qultu lin-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ana fil ghar law anna ahadahum nadhara tahta qadamayhi la absarna faqala ma dhannuka ya Aba Bakr bithnain Allahu thalithuhuma. Huyu Abu Bakr radhiyallahu anhu anasema qultu lin-nabi sallallahu alayhi wasallam, sema nilimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana fil ghar, akiwa katika pango na pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, law anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi. Hawa Makuraishi sasa wamekuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka Maka anaenda Madina, wanakimbia, wanagura. Kaambia laiti kama mmoja wao atakuwa mwenye kuangalia chini ya miguu tu, atakuwa mwenye kutuona sisi. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Bakar, ma dhannuka ya Aba Bakar bithnain, usidhanie Abu Bakar tuko wawili, Allahu thalithuhuma, Allah ndio watatu wetu atatusaidia hapa. Hasa hapa rafiki anakukumbusha nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini unapokuwa na rafiki muovu anakuambia sasa hiyo mali yako imeisha, wewe utapata tena, kwisha wewe. Akwambia sema bwana alhamdulillah ala kulli hal. Akupi adhkar kwamba bwana tumshukuru Allah katika hali iliyoko. Ya anakuambia bwana hiyo mali, hiyo umefilisika, wewe kwisha wewe sasa wewe. Huwezi rudi tena. Hadha sadiq su. Huyu ni rafiki muovu huyu. Tafuta rafiki mwingine anaokumbusha Allah tabaraka wa taala. Akiona biashara imeenda chini, anakuambia inshallah razik, Allah ataruzuku, Allah karim, Allah fatih, Allah atafungua. Huyo ndio rafiki mzuri. Ndio hapo Abubakar radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia nini? Allahu thalithu, Allah ndio watatu wetu atatusaidia kwa hawa mabwana. Vile vile aljalisu salih rubama kana sababan fi khurujika min ad-dunya ala at-tauhid wal iman. Huyu rafiki yako huyu inawezekana akawa ni sababu ukiondoka hapa duniani ukaondoka katika tauhid, ukaondoka na kalima la ilaha illa Allah, na ukaondoka na uko na iman. Huyu rafiki uko naye huyu. Bilaks, kwa kinyume chake, uko na rafiki unachoma naye miraa, unavuta naye sigara, malakal maut anakuchukua katika hali hii, utamjibu nini Allah? Huyu rafiki uko naye anajua unaswali Ijumaa peke yake, hajawahi kuambia Sheikh kuna salawatul khams fil yawmi wal laila, hajawahi kuambia bwana sala ni tano katika siku na usiku, yani kuacha tu, ujue sio rafiki mzuri. Na ukiona wewe rafiki yako amkosani, nyinyi si marafiki wa kweli, kwa sababu hamwambiani ukweli. Kwa sababu mkaambiana ukweli mtaachana, ndo haki inaenda hivyo. Kwa sababu unasema bwana swali, mimi si swali, sasa mtawachana. Hasa hii ni sadaka ya ukweli. An Anas radhiyallahu anhu qala kana ghulamun yahudiyyun yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam famarida faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'uduhu faqa'ada 'inda ra'sihi faqala lahu aslim fanadhara ila abihi wa huwa 'indahu faqala lahu ati' Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam فأسلم. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Hii hadithi ya Anas radhiallahu anhu anasema kana ghulamun yahudiyyun, kijana wa Kiyahudi alikuwa anamfanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famaridha, huyu kijana akapata na ugonjwa akaugua. Faatahu nabii sallallahu alaihi wasallam yauduhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuja kumzuru, kumwangalia hali yake vipi. Faqa'ada inda ra'sihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa upande wake wa kichwa. Faqala lahu, akamwambia aslim, akamwambia kuwa Muislamu. Fanadhara ila abihi, huyu kijana akamwangalia babake, wa huwa indahu, babake alikuwa karibu naye. Faqala lahu, akamwambia ati Abal Qasim, mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama, kwa haya maneno akafanya nini? Akawa Muislamu huyo kijana. Fakharaja an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwa kijana akiwa anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah ambaye amemwokoa huyu kijana kutokamana na moto. Ma alladhi saada al-ghulam, ni kitu gani ambacho kilimsaidia kijana? Musahabatu nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikamsababisha akakufa ala tauhid. Sasa wewe mwenyewe rafiki yako unatembea naye, ikiwa kuwa katika tauhid, ni Muislamu wa sawa, anaswali, huyo ndo kijana rafiki mzuri. Si unatembea na mtu ambaye haswali, anakusaidia nini? Mwingine aswa min dhalika, rafiki yake ni kafiri. Rafiki yake wa karibu ni nani? Ni kafiri, si Muislamu kabisa, hana shahada, ni rafiki yake anatembea naye, madha yuinuk? Huyo anakupotosha, swala hutaswali kwa sababu wewe si Muislamu. Sasa Muislamu kuwa na rafiki ambaye atakuwa amekukusaidia katika hii dunia na vile vile akakuingiza katika Jannatul Firdaus unapoondoka katika dunia hii. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Assalamu.